Ya moto katika Mlima Rungwe, tulilazimika sasa kuitana makundi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kushiriki kuzima moto. Sisi Mlima Rungwe tunautazama katika mambo mengi. Ni chanzo cha maji kwa maeneo mengi yanayozunguka mlima, kwa maana ya vijiji vyote ikiwemo na mji wa Tukuyu. Kwa hiyo nikizungumza kama chanzo cha maji, maana yake ni kwamba watu wa mamlaka ya maji, watu wa RUWASA, hao ni wadau. Lakini Mlima Rungwe huu ni mlima ambao una misitu minene ambayo inatusaidia kuvuta mvua. Kwa maana hiyo sasa tukizungumza swala la mvua, maana yake ni kwamba wakulima wote wanaozunguka Mlima Rungwe wanahitaji Mlima Rungwe uwepo ili uweze kuendelea kutoa hiyo huduma. Moto unapozuka sasa, maana yake ni kwamba sisi sote ambao tunaishi katika eneo husika tunawajibika kusimamia kuzima moto. Moto huu ulivyoanza, hatuwezi hata kuwa na maelezo mazuri sana kwamba labda fulani ndiye alichoma. Kilichobaki ni zile hisia tu kwamba kwa sababu mlima huu na hifadhi hii imezungukwa na watu, pembeni kuna mashamba, na wakati mwingine wananchi mmoja mmoja kwa kujiiba wanaingiaga huku kufanya shughuli za kibinadamu. Tunaamini tu kwamba moto huu ulitokana na shughuli za kibinadamu zilizokuwa zinafanyika ndani ya msitu, aidha walina asali au wawindaji au namna nyingine yoyote ile ambayo moto unaweza kuanzishwa. Sasa ulipoanzishwa, kwa sababu tulikuwa hatuna maelezo kwamba nani ameanzisha, na hata kama tungejua kwa jinsi ulivyokuwa mkubwa, tusingeweza kusema kwamba huyo aliyeanzisha moto ndiye akazima moto. Kwa hiyo tulilazimika sasa kuwasiliana sisi sote na kuhakikisha kwamba tunapata makundi mbalimbali. Na ambalo nataka nitoe wito kwa wenzetu hawa wanaoshughulika na uhifadhi ni kwamba jamii yetu ili iweze kushiriki vizuri katika uzimaji wa moto ni lazima elimu iwe ya kutosha, lakini na mahusiano yawe ni ya kutosha, kwamba waone uwepo wa msitu huu una manufaa kwao, na pale ambapo kuna shughuli zinaweza zikafanyika kwa ruhusa yao basi ifanyike, ili moto unapozuka sasa watu wajitoe kufanya uzimaji moto bila kujivutavuta. Baadhi ya makundi kabla hatujaingilia kati na kusimamia, watu walijitokeza, wengine wanataka walipwe posho ili wakazime moto. Sasa unajiuliza, pori kama ili eka 13,000 halafu tutafute posho ya kuzima moto, moto utatusubiri? Nadhani ni dhana ambayo ni potofu, na tunashukuru tuliikataa, na bahati nzuri watu walituelewa. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba tunapokuwa tunazungumzia swala la kuzima moto, ni vizuri watu wajitoe bila kujali hali zao.
Cosmas Funguomali Ndakidemi, ni kamishna msaidizi wa uhifadhi katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa tukio la moto lililotokea katika Mlima Rungwe ambayo ni mazingira asili, hifadhi ya mazingira asili, sisi tumepokea kwa nia njema kabisa maelekezo aliyotoa mkuu wa wilaya na pia ushirikiano uliotolewa, na kwa ujumla wake tumeona kabisa kwamba tumeweza kufanikisha kukabili moto mapema kutokana na viongozi, yani ngazi ya wilaya na ngazi nyingine kujitokeza na kuwa mbele katika pambano au katika juhudi za kuzima moto huo. Tumepata maelekezo kwamba tuendelee kutoa elimu kwa ajili kwa wanajamii wanaozunguka hifadhi hiyo, tumeyapokea. Lakini vile vile uzoefu tuliotoka nao ni kwamba kwa pamoja tumeweza, kwa sababu uongozi wa wilaya na ngazi nyingine zote na wadau wote walitoka, kwa sababu mkuu wa wilaya au kiongozi wa wilaya alikuwa mbele katika pambano hili. Hilo ndo tunaweza kusema. Kwa hiyo tutoe wito tu katika sehemu nyingine ambazo kunajitokeza matatizo kama haya, kwa kweli pambano la pamoja wadau ndio litafanya masuala yaweze kufanikiwa kwa ufanisi. Mikakati mingine ambayo tumeipanga ya kudhibiti moto ni kuwa na watu wa doria kipindi cha moto. Tumefanikisha hilo katika Mlima Mbeya. Mlima Mbeya kipindi hiki tumedhibiti moto wa kuweza kujitokeza, wa kuweza kuunguza msitu, kwa sababu tulijipanga kuweka watu wa doria ya moto kipindi kile ambacho ni msimu wa moto.
Kwa hiyo tunaanza kupanua sasa uzoefu huo kwenye misitu mingine. Basi kipindi cha msimu wa moto tutakuwa tukiweka watu ambao wanazunguka kwa ajili ya pamoja na elimu iliyotolewa, watu wanaozunguka kwa ajili ya kuona kugundua moto mapema ili tuudhibiti mapema.
Yusuf Tango, mhifadhi wa hifadhi hii ya Mlima Rungwe. Ni kweli tumepata changamoto au janga hili la moto kwenye msitu wetu wa hifadhi, ambao moto huu ulianzia katikati ya msitu. Mpaka sasa hatujabainisha moja kwa moja kwamba chanzo cha moto ni nini, lakini tunahisi pengine labda walikuwa ni wawindaji wanawinda hawa wanyama wadogo wadogo au kina tumbili hawa, pengine aliwasha moto na ukamshinda, kwa sababu moto haukuanzia vijijini. Na tunashukuru kwa sababu msitu huu umezungukwa na vijiji 13 jumla, lakini ni vijiji vinne tu, vitano ambavyo vimeathirika kidogo na moto huu. Na ukiangalia sasa na eneo la msitu lililoungua ambayo ni takriban kama ekari 200 hivi, ni kama 1% ya eneo lote la msitu. Na kwa sehemu kubwa moto huu uliwaka kuelekea kwenye kilele cha mlima kwa sababu ni ukanda wa nyasi. Na kwa sababu hiyo moto uliwaka kwa siku kadhaa, kama siku 5 tulipambana nao, tulipambana na huo moto kama siku 5 hizo, na hatimaye kwa jitihada mbalimbali za serikali ya wilaya ya Rungwe, makundi mbalimbali ya skauti, jeshi la akiba, wananchi katika vijiji hivi ambavyo vinapakana na hifadhi, kwa kweli tulifanikiwa kuuzima moto ule vizuri sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.